Ni dakika 90 tunaweza tukasema hivyo zimetamatika kwenye mchezo wa robo final Al Masry dhidi ya Simba Sports Club, lakini wataalamu wa soka wanasema ni dakika 45 zimebaki, zingine 45 mnyama Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Masry. Napata mashaka sana kuweza kukwambia pole au hongera kutokana na ushabiki ambao upo katika ardhi yetu ya Tanzania. Pengine matokeo haya ya mnyama yamekufurahisha au yamekuhuzunisha, hilo na kuachia wewe. Jina langu ni Florence Renatus, nipo na mtaalamu mwamba kweli kweli Ibrahim Ambokile. Atakwenda kutupitisha. Ameshazungumza mengi sana hapa nyuma kuhusiana na namna gani ambavyo mchezo ulikuwa, na sasa tunaenda kutazama namna gani ambavyo mnyama Simba anaweza akapata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu matumaini ya baadhi ya Watanzania, sio wote, wanatamani kumuona mnyama Simba akifanikiwa kupata ushindi katika mchezo wa mwisho dhidi ya Al Masry na hatimaye afuzu katika hatua ya nusu finali Confederation Cup. Jina langu ni Florence Renatus ndani ya Data Sports. My brother Ibrahim Ambokile, natumaini uko vizuri.
Yeah, mimi niko poa, nashukuru sana.
Mimi nimepata mashaka hapa kusema kwamba nilikuwa namuuliza mtazamaji wa Data Sports umehuzunishwa au umefurahi.
Yeah.
Sasa sijajua kwa upande wako, Simba dhidi ya Al Masry matokeo yalivyo, umehuzunishwa au umefurahi
Mimi matokeo haya niliyategemea.
kwa mnyama?
Niliyategemea kwamba hamna 2-3 nilitegemea.
Okay. Na tatu lilifungwa pale, bahati mbaya ikawa offside.
Kwa hiyo sikuwa na shaka. Na hii yote kutokana na quality na class.
Ya kikosi cha Simba.
Yes, yani kuwa na siku nzuri kazini jambo lingine, lakini class na quality ndio maana wenzetu wameenda mbali sana.
Okay.
Wamesema class ni permanent.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Lakini haya mambo mengine ni temporary.
Okay.
Wanipata vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo hiki ambacho nimekiona, unaona kabisa kwamba Tabora United imecheza vizuri dhidi ya Young Africans kuliko Simba kucheza vizuri dhidi ya Al Masry.
My brother, my brother, my brother, my brother.
Ndio kweli usiopingika. Ndio kweli usiopingika.
Atakulaani hawa watu hawa.
Huo ndio kweli usiopingika. Mechi ya Yanga na Tabora imekuwa bora sana kuliko mechi ya Al Masry na Simba.
Kuliko ya Simba dhidi ya Al Masry.
Yes. Ni ukweli usiopingika.
Huyo ni my brother Ibrahim Ambokile akituambia kwa alitegemea hichi ambacho kimeweza kutokea kwa mnyama.
Ndio. Yeah.
Sasa nataka tutazame kwa namna ambavyo tumeutazama mchezo, mnyama Simba alivyocheza, Al Masry alivyocheza.
Ndio.
Baadhi ya watu wanasema ya kuwa Al Masry kwa namna alivyocheza, mnyama akifika hapa anaweza akajipigia tu na kuchukua alama tatu, kufuzu hatua ya nusu finali kutokana na namna ambavyo mnyama amecheza dhidi ya Al Masry. Lakini pia Al Masry alionekana kuwa dhaifu sana kwa takriban dakika kadhaa, kiasi cha kuamini ya kwamba mchezo utakuwa umeisha kule huko nchini Misri.
Yeah. Yeah.
Lakini huko Tanzania mnyama kwa namna ambavyo tunamjua kwenye uwanja wa Mkapa anaweza akapata ushindi. Kwako wewe unaziona dakika zingine 90 mnyama akifuzu?
Kwanza kufuzu kwa Simba kwenda nusu fainali ni rekodi kwao, kwa sababu katika misimu mitano mtawalia Simba imeshindwa kufuzu katika mashindano yote ya CAF kwenda nusu fainali mpaka wakaitwa mwaka robo.
Mpaka wakaitwa mwaka robo.
Yes.
Sawa.
Lakini kwangu mimi chuma cha Mjerumani sio mafanikio, ni jambo la kawaida kwangu.
Sawa.
Kumbuka nishatoa kazi kwa maana ya kwamba wanijibu kwa vitendo, chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania.
Kwa Simba. Sawa.
Hii timu kufika nusu fainali sio story, licha kwao ni rekodi kubwa katika vizazi vya karibuni.
Sawa. Kabisa.
Usiniambie habari mwaka 2004 93.
Aya, ilishapita.
Mwaka 93 hapa ambako mpo Data Sports yamkini kwa kuna poli. Tusizungumze masuala miaka ya nyuma.
Inawezekana. Inawezekana.
Tunazungumza vitu vya current sasa hivi.
Sasa hivi.
Kwenye robo fainali hizi sita, Simba ikienda nusu fainali ni mafanikio.
Kwa mnyama.
Lakini kuleta ubingwa ni kujibu Young Africans.
Okay.
Unanipata vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kuna possibility kubwa kwa Simba kuweza kwenda kwenye hatua ya semi final kulingana mazingira ya namna ambavyo Al Masry nimewaona.
Okay. Okay.
Ni moja kati ya timu ambayo labda kwa sababu ya faida kocha ni mgeni, lakini kwa makosa ambayo wameyafanya, light ingekuwa ni timu ambayo ina quality na class bora, Simba ilikuwa inaondoka na ushindi mnono.
Sawa.
Hapa ilikuwa ni kutalii, ni kunywa juice na maisha mengine yanaendelea. Lakini kwa hiki ambacho amekiona, kweli Simba wana mlima ambao lazima washinde, sawa, kwa maana kwamba goli zao tatu kuweza kufuzu katika hatua
Ya nusu finali.
ya nusu fainali.
Okay.
Lakini kiuhalisia leo nimeshuhudia mechi mbovu sana.
Ndio maana ukasema angalau ya Tabora na Young Africans.
Yaani katika maisha yangu leo nimeshuhudia robo fainali mbovu.
Pengine usinge enjoy zaidi siku ya leo kama Yanga na Tabora zisingecheza.
Ewa, matumaini yangu Sawa, yalikuwa ni kuona kwamba pengine nipate intensity yenyewe, lakini kwa sababu nililiona hili kwamba hawa ngumi jiwe kwao ni changamoto.
Sawa.
Sasa hapa penyewe ni kwamba leo ni tarehe 2, kufika tarehe 9 ni muda ambao wana Simba wanatakiwa ambao wapo kwenye Kwaresima waendelee na maombi sana, ili timu yao iamke na siku nzuri kazini, kwa sababu kama kocha ataanza akina Akoyo wale Benjamin Mkapa pale patakuwa pabaya sana.
Okay. Oh. Kwani kitaumana
Na kama ikitokea Simba haijafuzu kwenda nusu fainali, naomba ulinzi ongezeke, huenda kuna watu wakang'oa viti tena.
pale Taifa pale
Kama Simba ikishindwa kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali, CCTV kamera ziongezeke, kwa sababu timu yao, kwa sababu Simba ilivyo ni uombee iwe na siku nzuri kazini siku husika, ili ifanye vizuri.
hatua ya nusu fainali. Okay. Ili ifanye vizuri.
Ikiwa na siku mbovu ndo haya unakuja kuona timu inacheza kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Tunayoyaona.
Unamwona Mpanzu anacheza kivyake. Sijui kama umeifuatilia mechi ya leo, unaona kabisa Mpanzu anacheza kivyake, yaani timu haiendi mobile, kwamba sasa imeandaa mashambulizi, shambulizi hili linakwenda kukomea eneo fulani.
Nimeangalia vizuri amke. Okay. Yeah. Sawa.
Unamwona Kagoma na Ngoma ni kama wamekutana leo.
Okay.
Mawasiliano katika eneo lile yalikuwa hayapo, magoli yote yameanzia katikati. Maana yake nini? Hawa watu hawakuwepo. Lakini leo wameonekana ni viungo ambao wanaongoza kupiga pasi mkaa, sio pasi elekezi.
Okay.
Ukiangalia kwenye ligi kuu, mtu kama Fabrice Ngoma ameonekana ni mchezaji ambaye hii mipenati yote ambayo anaipata Simba inatokea kwake kwa asilimia kubwa.
Okay.
Kwa nini? Kila pasi zake. Lakini leo ameonekana ni mgeni kati yake yeye na Yusuf Kagoma. Umenipata vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Simba ilikuwa ina haki ya kukimbia dabi tarehe 8 kwa hiki ambacho imekiona leo.
Kwa hichi ulichokiona. Hebu kazia hapo kwanza.
Ilikuwa ina haki. Ilikuwa ina haki ya kukimbia.
Dabi.
Ilikuwa ina haki ya kukimbia. Ndio maana bodi ya ligi imeshindwa kuleta sababu za msingi za kuahirishwa kwa dabi.
Na my brother ni kwamba hawatabadili kikosi katikati, hamna usajili. Kwa hata ikitokea wakataka kucheza nao itabidi wakimbie tena.
Shughuli ni ile ile, labda itokee wawe na siku nzuri kazini. Ndio maana nilisema siku zote uwe na squad depth.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Yaani mfano kama leo ukiangalia eneo la midfield unaona kabisa Kagoma na Ngoma wamekutana leo hawajuani. Una nani nje?
Okay.
Unanipata vizuri? Na nimeshindwa kuelewa mtu kama Deborah Fernandez Mavambo, mtu kama Okejepha, nitamani kuweza kupata ladha yao at least.
Nakuelewa vizuri. Sawa.
Licha kuwa alikuja akiamini kabisa hawa watamguide, amini watamfanya ajilinde vyema, lakini bado hakuna ambacho Simba wameambulia.
Okay.
Lakini Simba siikatii tamaa kwenye mechi ya hapa nyumbani.
Yeah, yes.
Ninaona kabisa wale jamaa wakipigwa saa 8, wale wakipigwa saa 10, ikipigwa saa 10 mechi hapa, wala wamekufa mapema.
Maanake game ichezwe saa 8 mchana. Saa 10 jioni.
Yaani Simba kwenda nusu fainali wala si wakatalii, ila nataka ubingwa.
Ehe.
Medali tunazo,
Young Africans alishaleta.
wameshaleta medali Tanzania.
Okay.
Sasa kama ni wawakilishi pekee katika michuano ya kimataifa, watuletee ubingwa, kikombe chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sio medali tena au nusu fainali. Itakuwa ni anguko kwa Simba.
Tunalitaka kikombe.
Lakini sikatii Simba tamaa kwenda kwenye semi final, inawezekana vizuri kabisa.
Okay.
Ni wao wanataka kwenda au vipi? Pengine Simba waamue kunitia aibu chuma cha Mjerumani.
Oh.
Yaani wakiamua kunidhalilisha Simba, wasiende nusu fainali.
Kukudhalilisha wewe sasa.
Wakiamua kunifedhehesha, yaani kunidhalilisha Tanzania, Simba wasiende semi final. Lakini mimi nishawaelekeza semi final sio finali, si ndio? Walete ubingwa wa Confederation.
Ehe.
Haya ndio mashindano mepesi kuliko yote barani Afrika.
Na ndio maana akatakiwa kufutwa. Kuna muda yataka kufutwa.
Sawa? Haya ndio mashindano mepesi.
Okay.
Sasa wakishindwa kuleta ubingwa nitashangaa sana.
Bana, haya anayozungumza my brother Ibrahim Ambokile na haya anayozungumza mimi anapewa nguvu kubwa sana na Bat Quality, wauzaji na wasambazaji wa mabati bora kwa sasa nchini Tanzania. Kwa hiyo hakikisha hasa katika kipindi hichi cha mvua unawatembelea ili baada ya kutoka katika pilika pilika zako za kimaisha, utakaporudi nyumbani ukipumzika, basi unapumzika ukiwa una amani, sio ile mvua inanyesha unaanza kutafuta mabeseni na ndoo unajikinga kinga. Hapana. Sasa Ambokile, nataka tukiangalie kidogo kikosi cha Simba ambacho kimecheza leo dhidi ya Al Masry.
Naam.
Nini sehemu gani ambako unahisi panahitaji kidogo mabadiliko ili mnyama apate matokeo kwa Mkapa?
Ninachoweza kukisema kwanza, hii ambayo ameanza nayo leo, Kocha Fadlu Davis kwa 99% ukimwondoa Shefonndo Malone peke yake.
Sawa.
Hiki ndio kikosi cha kwanza cha Simba.
Hamna kingine.
Hiki ndio kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kocha Fadlu Davis amekibaini tangu amekuja Simba, ukimwondoa Shefondo Malone ambaye ana majeraha.
Oh. Sawa.
Sasa mistake kiujumla kwa leo ni timu nzima imevurunda kwa asilimia kubwa, ni makosa ya kitimu ambayo yametokea kwa Simba kuweza kupoteza.
Ya Simba. Sawa.
Sasa kwa namna ambavyo ninavyotazama mimi, napenda kuzungumza general kwamba kwenye mechi inayofuata ya mkondo wa pili ni kwamba Simba iwe tu na siku nzuri kazini, iamke vizuri, inaweza ikashinda vizuri kabisa. Na kama Simba,
Umeng'ang'ania sana hapo, umeng'ang'ania sana hapo kwenye siku nzuri kazini.
kwa sababu hiki ndio kikosi cha Simba chenyewe, wanipata vizuri, ndio kikosi cha Simba chenyewe ambacho cha kwanza.
Okay. Sawa.
Kwa Simba ikiwa na siku nzuri kazini, ninaamini Simba ina uwezo wa kuifunga Al Masry hata goli 6 hapa Benjamin Mkapa. Haijaeleweka. Simba ikiamka vizuri kwa kikosi chao hiki hiki, wale Al Masry wale, si ndio? Al Masry wanaweza wakafungwa hata goli 6 hapa Benjamin Mkapa, lakini ni wao Simba kuamua. Kwa sababu si Al Masry ni timu mbovu.
Al Masry.
Ni timu mbovu sana.
Kwa hiyo mnyama akafungwa na timu mbovu.
Simba imefungwa na timu mbovu ambayo ni Al Masry.
Oh.
Kwa mimi nilivyoona, Simba imefungwa na timu mbovu Al Masry.
Kafungwa ambaye
Sasa ingekutana na Marumo Gallants, singekuwa balaa ile.
ile ambayo ilicheza na Young Africans ile.
Ndio maana nasema kuna time usibeze ubora wa mtani wako. Mahali ambako amekuzidi, appreciate kwamba bwana we, mimi kiukweli nikiangalia huku sina mtu kama Aziz, nikiangalia huku sina mtu kama Pacome.
Sina mtu kama Pacome.
Kubali, ingia sokoni kalete watu. Wanipata vizuri. Lakini ukiwa mbishi ndo aibu zenyewe sasa zinaanza.
Nakuelewa vizuri. Nafungwa na timu mbovu.
Unanipata vizuri eh?
Okay.
Unafungwa na timu mbovu. Lakini Simba kwenda nusu finali ni wao kutaka waende au wasiende. Ila wakishindwa kuleta ubingwa hapa, nakumbusha tena kupitia Data Sports, huu ndio muda wa kuwa karibu sana na viongozi wa Yanga, kuwaambia mlipitaje kwenda final.
Ni aibu ya taifa. Sawa.
Huu ndio muda
Ukae karibu na Engineer Hersi. Yaani hapo ni kumwambia, unamwambia Mangungu kaa karibu na Engineer Hersi.
mapema. Nisikilize, Mangungu na crew yake hawajai kunusa nusu finali tangu amekuwa viongozi Simba, si ndio?
Sawa. Sawa.
Huu ndio muda sasa kwa watafuta kina Arafati, kina President Arafati, kina engineer na wengine, kina Alex Ngai. Mlifikaje? Na sio kwa ubaya. Wivu ni kujifunza mambo mazuri.
Sawa.
Yaani kwa una wivu wa kujifunza mambo mabaya hufai katika hii dunia. Huu ndio muda Simba Sports Club. Kwa sababu kama hali hapa ishaanza kuwa tete, tunafanyaje?
Sawa. Mambo yashaanza kuwa mengi.
Na hapa tunajaribu kuliokoa taifa lisiingie kwenye matatizo tena kama usiku huu.
Mtu akawa ananiambia ndio muda wale wazee wafupi wale na mbuzi kufanya kazi yao sasa. Basi muda huu litaruhusiwa. Hichi kipindi basi litaruhusiwa kuingia.
Kutakuwa kuna kazi Benjamin Mkapa. Kutakuwa na kazi sana. Nzito.
Bwana amemaliza hivyo. My brother AMBOKILE ametupa tathmini kuhusiana na nini ambacho mnyama anapaswa kuweza kufanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kuangalia namna gani ambavyo wanafuzu kwenda katika hatua ya nusu fainali. Pengine itakuwa ni aibu kubwa sana kwa mnyama kushindwa hata kufuzu tu hatua ya nusu fainali ukilinganisha na ambacho wapinzani wao wakubwa Young Africans walishawahi kufanya na kufika kabisa mpaka hatua ya fainali. Mimi tofauti na kupenda mpira wa miguu, pia napenda kucheza pool table. Kwa hiyo siwezi nikamaliza hapa bila kuwataja Tanais, wauzaji na wasambazaji wa pool table bora kwa sasa nchini Tanzania. Mawasiliano yanapita chini hapa kwenye skrini yako, hakikisha unawatafuta na kujipatia pool table ambayo ni nzuri. Sio unacheza pool table huku kete moja imeanguka huku mara mnagombana na vitu kama hivi. Hapana, watembelee upate pool table nzuri kwa ajili ya kurefresh vizuri akili yako. Ndani ya Data Sports TV tumehitimisha hivyo, naomba nikutakie majukumu mema, lakini pia mkumbushe na mwenzio, Data Sports ni sehemu ambako tunatoa uchambuzi yakinifu. Sio unapewa taarifa tu, na uchambuzi yakinifu pia unaupata, na ndio maana wengi wameujua mpira kupitia Data Sports. Bye bye.